VIP wapi? VIP B. Kwa nini sisi tunapigwa? Washabiki wa Yanga wakija hapo kwenye mpira wanatupiga sisi. Vipi? Sisi tunashindwa kuja mpira wa Yanga kwa sababu ukorofi. Mechi zao sisi hatuji. Ushawahi kuona mechi ya Yanga?
Hapana, usani inamaanisha sasa hivi dabi ya mashemeji imeanza kuwa ni vita.
Sio akili, akili.
Ah, sisi hatuna mechi ya Wengi wenyewe ndio wanaanza wao.
Hata nyumbani ukiwa hauna akili lakini unaitwa baba bora, huwezi itwa baba bora.
Sisi tunaanza sisi. Hakuna kitu ambacho kinafanywa kwa Mo.
Maisha yako.
Mo kaumia. Unaona? Kaenda kujibiwa. Hatujaona kusema kama kalipa, hatujaona kama kafanya kitu gani. Sisi nyinyi mnawahoji watu wa Yanga. Wanazidi kutupanda sisi.
Wanaoji watu ambao ni ndezi, ndezi.
Kwanza wanatupanda sisi.
Wewe mpira usogezee mic.
Umaarufu wanapatia kupitia Simba.
Mpira na mlabo mwanangu shenyezi.
Sisi tunaingia mechi zao tunaona wanatupiga.
Waandishi wa habari unasogeza.
Leo hii sisi tunawazuia wasifanye interview.
Mimi natoa
Nyinyi mnatuona sisi wakorofi. Sisi hatuwapigi. Kwa ajabu tunazuia. Na hii mechi ni ya kwetu, sio Yanga.
Lakini tunajua mpira ni ushabiki, mpira ni urafiki pia, mpira
Urafiki wa Tanzania.
Urafiki wanavunja wao. Urafiki huu wanaovunja wao watu wa Yanga.
Wanapigwa watu mnaangalia, waandishi wa habari hamwezi
Watu wanapigwa, nyinyi mnaangalia.
Sawa.
wao wanawezaje kufanya interview?
Kama wao wanapigwa, maana wanafanya interview.
Naomba niongeze kitu. Mimi ni Yanga, lakini naomba niongezee kitu.
Kesi zenu mnapeleka wapi?
Simba Sports Club wamefanya kitu kizuri kusema la ukweli, na huu ndo mpira unatakiwa uwe. Mpira sio uadui, mpira sio vita.
Kaje sasa
Sijabuguswa na mtu, nimeongea kwa amani, nimeongea kwa nikiwa nina amani kusema la ukweli.
Zaidi ya nusu saa.
ndio nini?
Mtani kusema la ukweli, naweza kusikia leo ameonyesha kitu kizuri sana. Na wasifia hata nimepoteza mechi kwa draw, lakini nawaahidi kwa kampeni ambayo tunaenda kuianzisha ya shabiki alindwe, hakuna shabiki atakayepigwa tena.
Mjifunze sasa, mjifunze. Hamna nyie, hiyo hamwezi.
Hakuna. Mimi nakuahidi, nakuahidi.
Hamwezi mkalinda. Mimi najua hamwezi mkalinda.
Na mimi nachokushauri, jaribuni kukaa na mashabiki wenu wa nyuma mwiko, mkae mwe mnaongea fact mbele za mic, msiongee utumbo.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Kwa sababu mpira sio
Huwezi kusema kwamba hapa shemeji mbele ya
Watani, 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 nisikilizeni, mimi nimewasikia vizuri.
Watani, wanakupiga. Mambo gani hayo?
Nimewasikia vizuri.
Mashabiki wa Simba wanasema mnachukua sana interview, mnachukua sana jukwaa lao baada ya mechi, wanatamani mwe mnawapatia nafasi, wanaweza wakazungumza na media, na pia nyinyi mkiwa na mechi zenu pia mnawapatia nafasi.
Yeah.
Wanasema nyinyi ikifika wakati baada ya mechi zao mnachukua attention ya media, mnataka nyinyi mwe mnazungumza, wanaomba mwe mnawapatia nafasi.
Yeah. Mimi kwenye kitu kama hicho naweza nikasema ni kweli. Inabidi tubadilike. Sio Simba, sio Yanga.
Ewa, asante.
Sio, inabidi tubadilike.
Wewe ndio nimekupata shabiki namba moja wa Yanga.
Inabidi sisi kama mashabiki wa mpira hapa Tanzania tukumbuke mpira sio adui.
Nimepata shabiki namba moja wa Yanga.
Nchi yetu ya Young Africans, sio umeelewa? Nchi yetu ya Tanzania. Samahani, soreni watani. Nchi yetu ya Tanzania, sawa? Kauli mbiu yake kubwa ni amani. Sio umeelewa? Inabidi tulinde amani kwa staili yoyote. Shabiki wa Simba inabidi awe na amani kwenye mechi ya Yanga. Shabiki wa Yanga inabidi awe na amani kwenye mechi ya Simba. Hiki walichokionyesha leo watani, big up sana, I appreciate. Sio umeelewa?
Sasa kuomba kitu kimoja.
Nimefurahi, nimeshangilia uwanjani, lakini watani wameniacha na nimekuwa na amani.
Tukuomba kitu kimoja.
Kiukweli kwenye hili wana Simba na washukuru. Wana Simba na pongezi.
Tukuomba kitu kimoja, tunakutuma.
Wapa pongezi sana.
Ujumbe tunakutuma ufikishe.
Yeah.
Waambieje? Wewe ndio kiongozi wao kuanzia leo
Wale tu wenzio
Yeah.
mashabiki wa nyuma mwiko.
kwenye mechi zao,
Ndio.
Mechi inachezwa uwanjani.
Ndio.
Ndio maana Simba Sports hata ukipata matokeo magumu, huwezi kumwa tukampiga mtu uwanjani tukamvua jezi.
Ndio.
Ule ushamba mnaofanya mkikaa kwenye matopeni kwenu kule,
Nataka nikusaidie.
Hautakiwi maisha hayo.
muache ule ushamba.
Nataka nikusaidie kitu.
Football ni kitu cha fair.
Mimi nataka nikusaidie kitu, sawa?
Sawa.
Hii issue sawa ilitokea kwa yule jamaa anaitwa Mo. Sio umeelewa? Alipigwa.
Ndio maana mimi hapo.
Sio sikiliza basi. Sikiliza tu. Baada ya kutokea kile kitu, tukaungana, kuna Mandala, kuna mimi Baraka Yanga, kuna Kizinga na wengine kibao, tukaungana tukaanzisha kampeni kwamba shabiki inabidi alindwe, shabiki inabidi awe na uhuru wa kuongea, asibuguziwe wala asipewe disturbance yoyote. Hiko kitu kitasaidia mpira wetu. Kila mtu ana haki ya kuongea na kutoa mawazo yake, si umeelewa? Mimi leo naenda kuangalia mechi ya Simba, si umeelewa? Nimekaa kwenye jukwaa la Simba, nimekaa kwa amani tena mpaka nikawa nataniana na watu, magoli yamefungwa, nimeshangilia,
Umegusiwa.
Sasa
hakuna aliyenikwaza, si umeelewa?
Umegusiwa. Umegusiwa.
hajagusa.
Huo ndio mpira, na
Umeguswa.
Hajagusa.
Yanga tunabidi tuwe hivyo hivyo, si umeelewa?
Tunaomba kawafikishie ujumbe.
Mama Samia Suluhu hataki mambo ya kunyanyasana.
Jamani,
Tunaomba kawafikishie ujumbe.
Sisi mpira wetu inabidi uende mbali, na ili mpira uende mbali inabidi upendo utawale kwenye mpira. Kwa hiyo Simba Sports Club, mimi kwa leo nawashukuru sana, nasema asante sana.
Mimi nataka niulize.